Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Kwa nafasi hii napenda kutoa tafakari fupi juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio kiini na ndio msingi wa imani ya kanisa letu. Na Mtume Paulo anatuambia kutoka waraka wake wa kwanza, Mtume Paulo anatuambia ile sura ya 15 mstari wa 14 kwamba kama Kristo hakufufuka, imani yetu ingalikuwa ni bure, kuhubiri kwetu kungelikuwa ni bure. Kumbe kwa kuwa Kristo amefufuka, imani yetu imehuishwa, imani yetu imeimarishwa kwa ufufuko wa Kristo. Kuna hadithi ya kijana mmoja nilipokuwa kwenye nyumba ya malezi kama mlezi wa vijana. Kuna kijana mmoja alikuwa kila anapotembea daima alikuwa anaangalia juu. Anatembea anaangalia juu. Sasa tulifikiri labda ni kitu cha muda mfupi tu, lakini ni kila siku tabia hiyo iliendelea. Anapotembea anatazama juu, na wenzake walikuwa wakimshangaa, na hata mimi kama mlezi nilikuwa namshangaa. Na siku moja nikamuita, nikamwambia, mbona unatazama juu? Kuna nini? Daima hata unapotembea unatazama juu tu, shida ni nini? Huyo kijana akaniambia kwamba kwa kweli mimi ninatazama juu daima hata ninapotembea, kwa sababu nikiangalia huku chini nakuta watu wa dhambi ni wengi. Kila ninayemuona, maana yule anazini, yule ni mwizi, yule sijui ni muongo, yani maovu tupu, kunyanyasana tu, kudanganyana tu. Hapa naona ni madhambi tu. Kwa hiyo naona nakwazika. Kwa hiyo ndio maana kila hata nikitembea mimi natazama juu daima, kwa sababu huko safi, kuna usalama. Lakini nikiangalia hapa duniani naona watu wengi ni wadhambi tu. Basi nikamwambia yule kijana kwamba sawa, lakini sasa utambue kwamba ndio maana upo hapa duniani. Sasa manake kama unatazama juu basi uende kabisa huko sasa, manake huwezi kuishi tena hapa duniani. Nikamwambia ni lazima uishi hapa duniani na utazame yote yaliyopo duniani. Kama unaona watu wote ni wadhambi, basi uwaonye, uwaelekeze, uwaonyeshe mfano. Kijana akaniambia kwamba mimi nimeshawaonya watu, lakini hao watu niliowaonya tayari wamenifanya kuwa adui kabisa. Yaani nimeonekana kama ni adui kwa kuwaonya. Kwa hiyo si kwamba sijawaonya, nimewaonya watu. Watu wanapenda kuzini, watu washerati, wezi, nimeshawaonya lakini hawasikii na wananiona kama mimi ni mbaya. Basi mimi nimeamua kujitahidi kukwepa haya maovu, ndio maana natazama juu daima. Basi hadithi hiyo inatuonyesha kwamba kwa kweli maisha ya hapa duniani ni magumu, yanahitaji sadaka. Sasa imani yetu tunayotaka tuionyeshe kwa matendo, kwa sababu Kristo amefufuka na amehuisha, ameimarisha imani yetu. Tuionyeshe kwa matendo, na imani hii inaweza ikawa na majaribu mengi. Na ili tuweze kukomaa katika imani ni lazima tujaribiwe. Tusifanye kama huyu kijana aliyekuwa anatazama juu. Tupambane, tuangalie vishawishi vinakuja, lakini tupambane navyo, tuvishinde. Maovu yapo tuyashinde, maovu, watu wabaya wapo tuwaonye, tuelekezane, ili kuweza kuishi imani yetu kikamilifu. Hakuna aliye mkweli zaidi kuliko Mkristu wa kweli. Mkristu wa kweli si kama mtu anavyoweza kufikiri, mtu ambaye anatembea na macho yaliyokazwa juu ya mbingu kama hadithi ya yule kijana kutazama juu, bali ni Mkristu ambaye anaishi akiwa anatazama macho yake hapa duniani, hapa ardhini, na anayeangalia njia za ubinadamu katika mwanga wa imani ili kugundua mapenzi ya Mungu Baba Mwenyezi. Mkristo huyu anatakiwa atafute majibu ya maswali kama haya. Mimi nipo hapa duniani kwa ajili ya kufanya nini? Mimi nina wajibu upi hapa duniani? Na nifanye nini ili niweze kuutimiza wajibu wangu? Mjezuiti maarufu Teilhard analalamika katika barua kwamba sisi Wakristo hatuenezi imani yetu. Dini yetu imekuwa dhaifu. Ni kwa sababu sisi Wakristo hatuenezi imani yetu. Sisi wenyewe tuna mashaka, tunakwenda kwa waganga wa kienyeji, tuna imani za kishirikina. Kwa hiyo labda ni kwa sababu hiyo imani yetu haiwezi kukomaa vizuri. Na pengine ni kwa sababu pia imani katika ufufuko hatuizingatii tena. Ufufuko ulimaanisha kila kitu kwa wale Wakristo wa kwanza. Tunadhani mambo mengine ni muhimu zaidi sasa kwetu kuliko imani, kuieneza na kuishi imani yetu kikamilifu. Hivyo imani yetu ni dhaifu kweli. Inajulikana kabisa jinsi ufuasi wa kanisa la kwanza ulivyokuwa na kuimarika. Ni kwa sababu wafuasi walikuwa na umoja na waliishi hiyo imani kwa umoja, kwa nguvu ambayo iliweza kuwavutia watu wengi. Simone Weil anasema kwamba sio ajabu mtu aliye na mkate kumpa kipande mwenzake ambaye ana njaa. Lakini ajabu zaidi na kinachoshangaza zaidi ni kwamba mtu anaweza akampa mtu mwenye shida msaada, lakini akamfanya huyo mtu kuwa mtumwa. Jambo hilo ni baya zaidi. Basi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuishi imani yetu kwa matendo ya upendo. Ufufuko wa Kristo utuimarishe tuwe watu wapenda amani. Tuepuke vitendo vyote vinavyohatarisha amani yetu. Tuwe wakarimu na tuondokane na tabia ya ubinafsi. Tuondokane na imani za kishirikina ambazo zinawatesa watu wengi sana hapa nchini kwetu Tanzania. Tuwe wakarimu na tuondokane na desturi zenye kuwakandamiza wanawake na watoto. Ufufuko wa Kristo unatukumbusha tuwe watu wa haki, tuchukie rushwa. Ufufuko wa Kristo unatukumbusha tuwajali maskini na wahitaji. Na tukiishi hivyo, Kristo atafufuka tena na tena katika maisha yetu ya kila siku. Ninawatakia heri na baraka tele kwa sikukuu hii ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.